Naye naibu rais William Ruto leo hii amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutotumia vyombo vya usalama kuingilia matayarisho ya uchaguzi mkuu yanayoongozwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC. Kulingana na kinara wa Kenya Kwanza, afisa inspekta jenerali wa polisi na mkurugenzi wa jinai zinatumika kukandamiza afisi ya mwenyekiti wa IEBC Bwana Wafula Chebukati. Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Naibu Rais William Ruto alirejea uwanja wa Kapkatet, kaunti ya Kericho kwa msisimuko. Uwanja huu kihistoria umetumika kama eneo la kutathmini mwelekeo wa kisiasa katika jamii ya Wakalenjin kusini mwa bonde la Ufa, na wagombea urais hufika hapa kutafuta uungwaji mkono katika eneo hili lenye wapiga kura zaidi ya 800,000.
Tulikuja hapa tukaomba kura yenu 2013, 2017, mkawa watu wakarimu, mkawa watu wa kutuamini, mkatupatia kura zenu na imani yenu na mkatuombea, ndio tukaunda serikali ya Kenya. Mimi nasimama mbele yenu watu wa Kapkatet niseme asante sana.
Hii leo naibu rais aliweka peupe kusambaratika kwa mkataba wake na Rais Kenyatta aliyetarajia angemuunga mkono katika azma yake.
Uhuru peke yake na watu wachache wametuacha, na Uhuru kwa sababu ni binadamu, tumemwambia my friend Uhuru Kenyatta, hata ingawaje umetusaliti, sisi tunakuheshimu na sisi tunakusamehe na tunakutakia heri wakati unaenda nyumbani kupumzika.
Kenya Kwanza imeendelea kutetea IEBC ikidai Wizara ya Usalama wa Ndani inatumika vibaya kuingilia uchaguzi mkuu.
Huyo bwana Kinoti awache hiyo ujinga yake anaendesha pale, kwa sababu anatukasirisha. Huyo bwana Kinoti tunataka tumwambie awachane na watu wa IEBC wafanye hii uchaguzi. Alipatiwa kazi ya kufanya criminal investigation. He has never done anything. Ile kesi yote anafanya kesi kwa magazeti.
We shall also institute an inquiry to public officers, public servants who have been used to try and undermine democracy in this country. And we want to tell you that you can undermine democracy, but you cannot defeat democracy.
Ruto amewataka wafuasi wake kudumisha amani wakati huu wa uchaguzi.
Watu wa hapa Kericho na Bomet, na wauliza kwa unyenyekevu, mkubali tutembee pamoja na tuunde hii serikali ambayo itajali Wakenya wote, tuunganishe majamii zote za Kenya ili tuweze kutengeneza serikali itakayoshughulika na mahitaji ya Wakenya wote wa taifa letu la Kenya.
Naibu Rais William Ruto ameondoka uwanja wa Kapkatet na uhakiki kuwa eneo la kusini mwa bonde la Ufa litampigia kura 100% katika uchaguzi mkuu ujao. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Kericho.